Kwema?
Kwema dada.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umependeza mwenyewe.
Tena uno.
Nataka kwanza nianze kuuliza kwanza kitu kimoja moja. Rasta, umeamua kusuka rasta za njano, umechanganya na za kijani. Vipi?
Unajua kila rangi inanipendeza kwa sababu mwananchi kila akitumia ya njano anafanya vizuri. Akitumia hii rangi ya pili anafanya vizuri. Ndio.
Kwa hiyo umeamua kumechisha mpaka miwani yako ya rangi ya njano.
Ndio, kwa sababu hata kijijini jamaa wameshavua na jezi zao kule kwetu.
Umetokea wapi kwanza?
Nimetokea daraja 8. Kuna daa nyingine ya Kagera, daa inaitwa daraja 8 ya wakulima wa mpunga.
Daraja 8. Ndio umetokea huko.
Nimetokea daraja 8.
Majina yako?
Mi kwa jina naitwa Samuel Miti.
Kwa nini umeamua kujipamba namna hii leo? Kwa nini umeamua
Tangu nizaliwa mama yangu alikuwa ananinunulia jezi za shati zozote zile kijani na njano. Kwa hiyo mzazi mama wa kike ndo aliyesababisha.
We.
Ndio.
Nani amekusuka hivyo sasa?
Hii kanisuka kuna mdada fulani hapo kwetu daraja 8.
Ndo ameamua kusuka.
Dada mpore. Akaniambia nakusuka bure kwa sababu naenda kuangalia wananchi. Sikulipia chochote.
We. Kwa hiyo nani alikushauri sasa usuke hivyo?
Aliyenishauri basi mama yangu aliniambia kama unasuka unapoenda kuiangalia Yanga.
Na ukisuka unapoenda kuangalia Yanga nini kinatokea?
Unaona mfano kama tarehe 5. Tarehe 5 ndo nilianza kusukwa nikiwa Kagera. Nilisukiwa Sengerema, nikawa nakuja napita Geita, wanacheka tu watu, nikaja kuiangalia mechi tukiwa nyumbani, sikwenda Dar es Salaam. Wakala 5. Tarehe 5 walikula 5.
Kwa hiyo na leo umesuka tena.
Leo ni tarehe 2 na imani wanaweza kula tarehe 2 kwa sababu huu ni mkoa wangu, mimi ni mtu wa Kagera.
Kwa hiyo
Basi Yanga iwalegezee kidogo kwa sababu tarehe 2 wapate 2 tu.
lakini na Kagera nao ni nyumbani, ni nyumbani hapa.
Kagera ni nyumbani lakini wana Yanga ni wa kwangu.
Hivi vifunuku vina maana gani? Au ni urembo tu?
Sasa kuna mjomba naye alikuja, mjomba akanifunga mkono huu. Mikono hizi kanifunga mjomba.
Mjomba wako anakupenda.
Sana sana.
Pendeza sana.
Asante sana ndani.
Sawa, leo vipi? Leo mechi ya leo unaionaje Kagera na
Mechi itakuwa nzuri kwa sababu tuna mchezaji mpya kwa niaba ya Mayele ameenda kukaa pale, kaikataa jezi namba 9 akavaa 14 ili afanye vizuri. Kule alikotoka alikuwa anatumia jezi namba 14.
Kwa hiyo kataka jezi yake ile ile.
Jezi yake ile ile ndo kahitaji.
Unatamani kwa hiyo kumuona striker jipya Joseph Gede.
Ndo kanileta leo huyo.
Vipi kuhusiana na wachezaji wengine, nani ambao unatamani kumuona?
Wale wachezaji wangu wote wazuri, wote wazuri kwa sababu kila anayecheza tunafurahi naye. Aliwamaliza kuwaboresha Nabi.
Kwa hiyo leo ngapi leo?
Kwa hiyo Gamondi kafika kaendeleza.
Kwanza uliposikia kuna mechi ya Yanga na Kagera hapa Bukoba, ulijisikiaje na ukasema lazima nifike? Kwa nini?
Mimi ni mkulima, nina siku 4 bila kulima. Siendi shambani. Leo nina siku 4. Nilikuwa na maandalizi ya kuja kuiangalia tu Kagera.
Kwa hiyo umeacha kulima kwa sababu tu ya
Siendi shambani, mimi ni mkulima wa mpunga. Endapo mechi itakayokuja hapa Kagera, unaona nitakuja na magunia 5 ya mchele. Mimi ni mkulima wa mchele daraja 8.
utakuja kwa hapa wakina nani?
Kuwapa wachezaji basi alikama mfikishie taarifa kwamba mechi inayokuja Kagera nipewe taarifa, nakuja na magunia yangu 5 ya mpunga na yakabidhi wachezaji.
Hayo yote ni mapenzi tu.
Ni mapenzi ya Yanga.
Unaipenda tu Yanga.
Naipenda sana tangu nikiwa mdogo, nikiwa sijaanza darasa la kwanza.
Kwa hiyo siku 4 umekaa bila kulima na leo hii umekuja kuiangalia Yanga.
Na kesho silimi. Kesho nitakuwa nazungukia.
Unapumzika siku ngapi?
Napumzika siku 5.
Unapumzika siku 5.
Siku 5, leo ya 5.
Kwa hiyo siku ya 6 ndio ambako utaanza kulima.
Siku ya 6 amna, na yenyewe sitalima. Nitakuwa nawazungukia kwenye vijiwe wale wenzetu, wengine wameshawavua majezi tangia tarehe 5. Kijijini kwetu hawayavai wengi. Ukiona ni mmoja, mwingine unamwona kule akiwa na kajezi yako kekundu.
Lakini mpira unadunda ndugu yangu.
Haiwezekani kwa wachezaji hao tulionao. Viongozi wetu, engineer wanajua kuchambua wachezaji. Jamaa wanazoazoa tu.
Mpira una maajabu yake lakini.
Tunalala pale kijijini kwetu, jamaa waga hawali. Hivyo siku moja mchezo ikiwepo dabi, uje kwetu daraja 8, uje mwandishi wa gharama zote ndakulipia. Kulala na ule ya kwenda na kurudi, uje waangalie jamaa waga hawali.
Simba ama wakina nani?
Wale wachezaji umeshawajua na wewe, majezi yao mekundu waga wanayavua.
Waseme tu Simba.
Unajua kuna kaka yangu ni mnene sana na yeye ni wa Simba. Sasa ninapotaja taja Simba waga naumia sana. Siku hizi haji hata kwangu. Mimi ni mdogo wake.
Anaogopa,
Baba mmoja, mama mmoja, sasa hivi haji kwangu.
kwa sababu ya
Kwa sababu ya Yanga ile tarehe 5 imewasambaza. Lakini injinia jana alitamka kwamba wanachama wa Yanga tujitahidi kulipia.
Umejisajili?
Ndo nimekuja kujisajili leo. Tulikuwa tunahangaika sana huku kijijini Dar es Salaam ni mbali, kwa sababu huduma imekuja hapa, ndo naelekea sasa hivi kujisajili.
Nenda sasa kajipatia. Na tiketi unayo?
Tiketi ndo nafika sasa hivi. Nataka nikate na tiketi.
Lakini nimekuona muda mrefu.
Lakini wametuambia kwamba tukijisajili tu unaonyesha tu nani unaingia bure.
Kumbe ukijisajili unaingia.
Ukijisajili unaingia bure. Naenda kujisajili nikaingia bure.
Unatoa elfu ishirini na ngapi hiyo afu unaingia
Yoyote itakayokuwepo naenda kulipia.
Leo ngapi?
Goli 2 kulingana na tarehe kama za wale jamaa.
Goli 2.
Goli 2 tarehe 2.
Nani unatamani akifunga utafurahi zaidi?
Wanakagera wapo hapa, wengine watanungunika kwa sababu ni yule yule atakayetupia. Yule lazima atupie mchezaji wetu namba 14.
Gede. Lazima afunge.
Lazima atupie moja, lingine ni yoyote.
Neno lako kwa wana Yanga.
Basi niache, unajua kuna wapo na mamluki hapa. Nimemwona hapa mmoja, ninamjua mimi, amebadili jezi, hakuja na jezi, mwana Simba kabisa wa kule kwetu.
We,
Wa wilaya ya Muleba, nimemwona hapa.
unaogopa nini? Kuna mwingine huyu hapa.
Anaogopa nikiwataja hao wacheza. Amna, hawa ni wana Simba hawa, wana Yanga hawa. Wana Yanga. Mwana Simba tunamjua sisi. Ukimwangalia tu hata moyo wake sasa hivi kalo kako hivi. Wewe.
Tunaangalia tu sura kwenye
Ukimwangalia tu na ameshaondoka, ameondoka hapa. Kwa hiyo wana Yanga naombea tu tukae na furaha tulionayo na viongozi wetu waendelee kuongeza wachezaji kama wanaotuletea hawa.
anakuogopa.
Tunafurahi mno. Kijijini kwetu yani wameivuruga kabisa Simba kule kwetu. Sielewi yuko kwenu.
Wanakimbia.
Sasa hivi nikipita mimi nazungukaga mle kijiweni. Unaona nikizunguka kila kijiwe na watia kahawa, na watia kahawa hapa, wana Simba wananyanyuka wanaondoka.
Unawatia kahawa kama unawapa mpunga vile.
Wale wazee nauzaga debe moja tu, debe moja nazunguka kila kijiwe. Unalipia kahawa hapa, kahawa hapa, wakiwepo wana Simba wananyanyuka wanaondoka.
Kwani unavaa kila siku nguo za njano na kijani?
Nguo za njano na kijani kila siku, na gari langu limeandikwa Jangwani. Niliuza miti. Jina la Samuel Miti niliuza, nikaenda kununua Dar es Salaam.
Ukanunua gari na lenyewe la njano.
Gari hamna, basi gari sikupata, gari la njano ni blue.
Haya.
Limeandikwa Jangwani.
Asante sana.
Asante sana.